Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Shirika la Kimataifa la Japani JICA imesaini mkataba wa yen za Japani shilingi bilioni 10 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi wa kununua pembejeo za kilimo pamoja na kuimarisha sekta ya uvuvi kupitia programu ya maendeleo uchumi na jamii ESDP. Akizungumza katika hafla hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Natule Mwamba amesema mradi huo utaboresha uzalishaji wa mazao ya kipaumbele kama vile mpunga, ngano na alizeti kwa kuongeza utoaji wa mbegu bora na mbolea kwa wakulima wadogo. Amesema miradi iliyopata ufadhili huo inaendana na mpango wa maendeleo wa miaka mitano 2021-2022, 2025 na 2026 wenye maudhui ya kufikia ushindani wa viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu ambao unalenga kuongeza ufanisi na uzalishaji kwa kutumia rasilimali zilizopo. Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe akishuhudia utiaji saini wa mkataba wa kuboresha sekta ya uvuvi wenye thamani ya takriban shilingi bilioni 6.2 kama msaada kutoka serikali ya Japan, amesema fedha hizo zitatumika katika ununuzi wa meli, ghala la ubaridi la kuhifadhia samaki, mtambo wa kuzalisha ubarafu na kunufaisha zaidi ya ajira 20,000 kwa vijana nchini. Kwa upande wake, balozi wa Japan nchini Tanzania ameipongeza serikali ya Tanzania kwa kuhakikisha chakula kinajitosheleza nchini na kuwezesha upatikanaji wa mazao mbalimbali, huku akiahidi kuendeleza ushirikiano na Tanzania katika nyanja zote. Naye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo Dr. Hussein Mohamed Omar amesema msaada huo ni muhimu sana katika kuimarisha sekta ya kilimo, kwani utaongeza uzalishaji wa zao la alizeti na kupunguza kuagiza mafuta nje ya nchi.
Miradi hiyo itatekelezwa kwenye mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Dodoma, Singida, Morogoro, Tabora, Songwe, Mbeya, Njombe, Shinyanga, Mwanza, Geita, Simiyu na Katavi. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.